Leo tunaongea juu ya wazo la wiki, na leo nataka kuongea juu ya ujenzi. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa Petro 2 ya kwamba lile jiwe lililokatawa ama wajenzi walilolikataa ndio likuja kufanyika jiwe kuu la pembeni. Na leo niko hapa nikiwaambia wengi wamemkataa Yesu, lakini Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Na kama vile mafundi huchukua jiwe na kuweka la pembeni ili hatimaye nyumba ikanyoke na nyumba ikaonekana imewekwa jiwe la msingi, hivyo hivyo ndivyo tumekuja kuwekelea jiwe hili la msingi katika nyumba hii, na hatimaye basi tukaweze kuliweka tukitumia mfano ule tukisema Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Na basi hii ikiwa wazo la wiki, je, jiwe lako la pembeni ni nani? Maana jiwe letu la pembeni sio hili, lakini ni Yesu Kristo. Hilo ndilo wazo la wiki, na ninaamini Bwana ataendelea kuelimisha zaidi, lakini muelewe, jiwe la pembeni lilikuwa limekataliwa, na hatimaye mafundi walipokuwa wakiendelea lilichaguliwa na likawa jiwe kuu la pembeni. Na basi leo tumeliweka hili jiwe hapa, hili kuu, na likawe ndio jiwe lile kubwa la pembeni. Na basi nimelisimamisha hapa mfano ya kwamba hii nyumba itakapokuwa imejengwa, basi msingi wenyewe utakuwa ni Kristo Yesu. Na hilo ndilo wazo la wiki. Bwana akawabariki.